Sasa hivi nimetoka kusikiliza radi ya shekhe wangu au mwalimu wangu, Allah muhifadhi, Muhammad Bachu. Huyu ni mwalimu wangu kwa sababu nimekaa darasa zake, nimesoma, nipo naye. Kifupi ni mwalimu wangu na nimekaa darasani mwake. Wakati upo Zanzibar, darasa zake nyingine nilikuwa nazitengeneza mimi nazirusha. Makusudio makubwa ni kwamba Muhammad Mafuta mimi simjui. Binafsi yangu ndo nimemjua juzi. Mimi sana sana nilikuwa namsikiliza kipindi hicho, lakini namsikiliza huyu bwana Kasim Mafuta. Baada tu kuanza kumuona anatoa mipasho mitandaoni, mimi nikachana naye. Nikafocus kwa mashehe wengine, sababu mimi sikupata faida yoyote kwa Kasim Mafuta. Binafsi yangu nimeyajua maneno ya kijinga kupitia Kasim Mafuta, radi ambazo alikuwa akiradiana yeye na Abu Ismaili, akiradiana yeye na mashehe wengine, masalafu wenzake, anawatumia maneno ya kipumbavu. Mimi mwenyewe ndo nimeanza kuyanukuu. Sema kweli, sema uongo, sema kweli, maneno ya kipumbavu mingi mimi nimeyapata kwa Kasim Mafuta. Kama sasa hivi nimeona radi nyingine, Muhammad Bachu mwalimu wangu anamradi tena, anamrudishia, anamwambia Kasim Mafuta, mbona unatutukana na wazazi wetu? Sijaisikiliza hiyo radi, lakini kabla ya kuisikiliza tayari nishajua Kasim Mafuta ana matusi. Najua wazi ya kwamba Kasim Mafuta anatukana, ana matusi ya hovyo, akifuatiwa na Dilele huyu wa Kenya, Mombasa kule, yule nani yule Abdalla Ahmed. Ukimwona na sauti ya upole, lakini maneno yake machafu kweli kweli, hana ustaarabu wowote katika dini, hana hekima yoyote. Huyu Kasim Mafuta yeye ndio kiongozi wao, waliwafundisha watu ujinga. Masalafi wote wamekuwa na kiburi, wamekuwa na jeuri. Sasa ikiwa Kasim Mafuta una kiburi, unategemea wanafunzi wako watakuwa na kitu gani kama sio kuwa na kiburi na ujinga na kujiona, kujikweza? Kasim Mafuta anajibizana na Osman Maalim, eti anaacha kazi zake anampiga radi Osman Maalim. Tokea kipindi hicho mpaka leo anahangaika na watu wa bid'a. Anaacha kujibizana na watu wenye akili na watu wenye elimu, wakafanya jambo watu wakaelimika, anajibizana na watu wale wabovu. Tunarudi kwa wewe Muhammad Mafuta, nisokujua, nimeanza kukujua juzi. Mie mwanzo nilivyokuona kupitia hii radi yako uliomzungumzia Muhammad Bachu ya kwamba eti sijui mambo ya bismillah, si masuala ya nini. Mimi niliona topic nikajua labda Muhammad Mafuta umekuja kulisawazisha jambo la picha. Na hata topic iliandikwa vile, ubainifu wa picha ya Kasim Mafuta kuranda mitandaoni. Leo nakuja kumuona Kasnani Muhammad Mafuta tena, nikasema ni play, nitapata kitu cha maana, nitapata ubainifu wa picha ya Kasim Mafuta. Anatumia dakika nyingi anamuelezea Muhammad Bachu baada ya kuelezea picha ya Kasim Mafuta. Yaani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 15 hajagusa swala la picha, kaliwacha tu kwa sababu ni uongo, hawana njia. Mimi nilijua amekuja na uongo mpya. Nilijua Muhammad Mafuta kuingia mtandaoni kulizungumzia swala la picha, nikajua labda ameleta habari nyingine, labda washakaa huko washadesign upumbavu mwingine wa kijinga waje watupe sisi wanafunzi. Hatimaye hana lolote, anaweza kumkamata Muhammad Bachu, si kuhusu kula yuri, si kuhusu kula kenge, si kusema bismillahi, nani si Muhammad Bachu, si anadharau, si elimu kaipata wapi? Sasa wewe unataka kujua elimu kaipata wapi ili iweje? Sasa Muhammad Mafuta unataka kumjua Muhammad Bachu amesoma wapi, ufaidike na nini? Kwani kinachoangaliwa ni nini? Kinachoangaliwa ni anachokisema kwamba kakitoa wapi au kasomea wapi. Kwani hata kama mie kwa mfano ndo nisome Zanzibar au nisome Tanzania hapa nisende Yemen, nitakuwa sipaswi kutoa madarasa, kutoa mihadhara? Nyinyi mkiambiwa mna kibri, mna sifa za kijinga, mnaona hata sijui niongeje. Kwa hiyo mtu akienda kusoma Yemen ndo vipi manake? Kwa hiyo mtu akienda kusoma Yemen manake ndo ana uwezo sasa wa kusomesha watu, wa kuinuka mbele za watu akazungumza. Ina maana watu wanaosoma ndani ya Tanzania dini hawapaswi kuzungumza, hawapaswi kuongea kitu akaeleweka, hawapaswi kufungua madrasa wakasomesha kwa sababu hawajaenda Yemen. Unaongea ujinga wewe Muhammad Mafuta. Mimi nitegemea unaongea vitu vya maana, unalichambua vizuri swala la picha ya Kasim Mafuta kuenea mtandaoni. Na labda nikwambie tu, sisi kulizungumza swala la Kasim Mafuta ya picha sio kama hatuna topic za kuzungumza. Tunalizungumza kwa sababu nyie mnakataa picha. Kasim Mafuta anakataa picha, ana msimamo mkali wa picha. Unakuja unatuletea habari sijui Bachu, sijui kasoma wapi, sijui Bachu bismillahirrahmanirrahim kapata wapi? Maskini ya Mungu, unajidhalilisha wewe Muhammad Mafuta, wewe unajidhalilisha na umezalilika. Ikiwa nyie mnadhalilisha watu hapa duniani, na nyie mtadhalilika hapa hapa duniani. Haya, sasa umepewa ufafanuzi mzima wa bismillahirrahmanirrahim katika masala ya kula na kuchinja, unalipi la kuongea sasa? Haya, Muhammad Bachu kasoma wapi? Kasoma wapi? Umepaona aliposoma? Vitabu alivyotumia umeviona? Sasa wewe si unajidhalilisha tu. Haya, wanafunzi wako sijui ndo wapi huko Pongwe, sijui mna mataasisi yenu hayo mlosema haramu, lakini ndo mnayo. Haya, wanafunzi wenu watakuangalieni kwa macho gani? Muhammad Mafuta, wanafunzi wako wewe wanaokufuatilia wewe watakuangalia kwa jicho gani? Mimi mwenyewe niko Zanzibar, lakini Nimeona aibu, naona aibu nikikuangalia, tukionana sio hata nikuangalieje. Haya sasa, Muhammad Bachu Allah muhifadhi amekuonesha sasa kila kitu kuhusiana na hiyo bismillahir rahmanir rahim, na tena ukisoma hivyo ndo ukamilifu zaidi na uzuri. Haya, unalipi la kuongea? Subhanallah, unajidhalilisha Muhammad Mafuta. Na kama hujui nikwambie ukweli, Kasim Mafuta kuwa hajaliongelea swala la picha na maana yake. Kasim Mafuta hawezi kuliongelea swala la picha kwa sababu atadhalilika, atajivunjia heshima. Na nyewe Watanga mlivyokuwa mnapenda kujikweza, yani Watanga popote wanajikweza, kwenye dini wanajikweza, kwenye masuala ya kichawi wanajikweza, katika masuala ya uganga wanajikweza. Nani asiwajua? Kwani mimi sipajui hapo Tanga? Nishakaa sana mimi hapo Mwahako, si Mwakizaro, si Chumageni, Sare, huko kote napafahamu mimi. Wazigua unawajua vizuri, Wabondei, Wasambaa wote nawajua vizuri. Hawezi Kasim Mafuta hawezi kumjibu Bachu, atamdhalilisha. Kasim Mafuta anaweza kumjibu Osman Maalim, anaweza kumjibu Shaharani, anaweza kuongea na Mselem bin Ali, kwa sababu sasa anawajua wale, anawajua kwa sababu hawajasoma kiivo, hawajaingia vitabu vya ndani zaidi. Kasim Mafuta hawezi kumjibu Muhammad Bachu, na akimjibu anamjibu kwa mitego. Hawezi, kwa sababu Kasim Mafuta anaogopa kudhalilishwa, atadhalilika, ataona tabu, wanafunzi wake watamshusha. Ndio maana Kasim Mafuta mpaka leo amekaa kimya, hajaliongelea swala lolote la picha, kwa sababu akiliongelea atadhalilika. Ndio anawapa nyie mikia yake ndio anawapa nyie mpambano nao na Muhammad Bachu. Alafu jengine niulize swali, hivi Muhammad Bachu yuko peke yake, nyie mko kundi zima mnamwataki yeye, hivi hamuoni kwamba nyie mmeshindwa? Hamuoni kwamba nyie hamna uwezo wa kupambana naye huyu mtu? Dilele anagombana anamtupia radi Muhammad Bachu. We Muhammad Mafuta tena mwanasiasa, we mwanasiasa, kumbe nimepitia video zako hapo, una chama, una kadi wewe. Si uende basi angalau atanenda kwenye taasisi huko za CCM. Hebu sinenda huko kagombanie ubunge huko. Nenda kaombe kura huko, we mbunge wa jimbo lenu hapo. Sio katika masuala ya dini, masuala ya dini haupo wewe, ondoka kabisa, ufai. Watu wote wanamfuata Muhammad Bachu, wanamradi tu. Alafu Muhammad Bachu katulia peke yake, ana vitabu vyake anaazusha. Nyie muone kwamba mnajidhalilisha. Watu 10 mnagombana na mtu mmoja. Kasim Mafuta mjanja. Tokea mwanzo anaanza kuzitafuta pesa, akazitafuta kiujanja ujanja. Na anasojua kama Kasim Mafuta alikuwa anagombana na watu huko katika masuala wanadhulumiana huko. Wana biashara yao huko ya ajabu ajabu. Kwanza mie kumuona share na utajiri mkubwa mimi hata sielewi. Si rahisi. Angekuwa tajiri angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajiri angekuwa mtume wetu Muhammad. Mkizalilisha watu na nyinyi mtadhalilishwa. Muhammad Mafuta, pole sana, umedhalilika kwa hili. Umeoneshwa bismillahir rahmanir rahim wapi inatumika wakati wa kula. Kasim Mafuta, huna chochote kuhusiana na picha, endelea kukaa kimya. Sisi muhimu tushajua umejipiga picha. Umepiga picha hivi, umejiself, umetulia hivi, umeweka lips, sijui unafanya nini, sijui umebonyeza nini, sijui umekaa umejiweka sawa jooni. Hiyo picha sijui hata ulikuwa unamtumia nani? Subhanallah, Allah ndio mjuzi wa hilo. Kaeni mtafakari. Muhammad Bachu wache aropokwe, wache awe sijui nani awe nani, lakini kile ambacho anawasomesha, kile ambacho anawakosoa, anawakosoa kupitia kitabu. Nyi wanafunzi acheni ujinga, watu wapongwe na watu wengine. Alafu usichokijua Muhammad Mafuta, wakati na kujibu leo jioni saa 10 nimekaa na mtu ambaye yeye kutwa kuchwa yuko markaz wapi, ni salafi kabisa, anakaa na kuponda, na sio huyu tu, kuna wengi. Hata ukienda Faruki pale mnapondwa, pale darajani pale mnapondwa, mnazungumzia ujeuri wenu na ukiburi mliokuwa mnao. Kuna watu walikuwa na imani na wewe Kasim Mafuta, lakini sasa hivi hawana imani na wewe tena, hawakuelewi. Kujikweza tu na kujiona, yani unataka Tanzania nzima ndio iwe chini yako, yani wewe ndio salafi mkubwa, ndio kiongozi mkubwa. Hakuna dini haiwi hivyo. Hii dini haipo kimila wala kikoo, ndugu yangu. Unaleta stori zako za uganga hapa za kwenu Tanga huko, kujikweza kweza, kujipa ufalme. Dini haina mambo ya kifalme ndugu yangu. Dini inakwenda somesha watu. Unataka kujikweza? Haya basi mjibu basi Bachu kuhusiana na picha. Hebu ongelea kuhusu picha. Mbona uongee umekaa kimya? Muhammad Mafuta, nenda kagombea ubunge. Mimi nilivyokusikia sauti yako nikajua ni mwanasiasa. Natembea tembea kwenye video na kuona kumbe kweli mwanasiasa, una chama, una kadi kabisa. Muhammad Mafuta, nenda kakamate kadi yako kagombanie ubunge. Usiwachanganye watu. Sio kwa sababu Kasim Mafuta akasoma dini shehe kakako ukataka na wewe shehe kwa sababu kakako ni shehe. Unaweza kukamata ubunge au unaweza kukamata uganga ukawa mganga. Tafahamu ajabu hapa. Nyie mnatukana watu mitandaoni, mkitukanywa nyie watu wamekuwa wamefanya kosa. Haya sasa nishakujibu. Wewe Kasim Mafuta huwezi kumjibu Bachu. Kasim Mafuta, Bachu utamjibu nini? Vitabu ambavyo unatumia wewe kuwasomesha wanafunzi wako ndio vitabu ambavyo Muhammad Bachu anakamata yeye anasomesha wanafunzi wake. Huna cha kumjibu. Alafu unamwambia anatopokwa. Anatopokwa nini? Kwani Muhammad Bachu alishawahi kuja akakamata magazeti akakusomea wewe? Si anakamata vitabu ambavyo wewe ndio unavitumia. Wewe Muhammad Mafuta, nenda kagombee ubunge nakwambia.